Ya mwisho kabisa, Mr Eazi, Burna na yoyote ambayo umemsikia katika album, tupo nao katika mazungumzo ya mwisho ili kuhakikisha siku yote 27 mwezi wa 6, basi wengine walikuwa ndio first time kuja Tanzania, wajionee uzuri wa Tanzania, wajionee fahari yetu Tanzania, wajionee mambo mazuri ambayo yanapatikana Tanzania. Ikiwezekana tuwapeleke basi hata mbugani. Tutaongea na bosi wetu, mkurugenzi wetu, waziri wa utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla. Nadhani tutazungumza naye vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anasupport vijana, anasupport sanaa. Wakifika basi 2 days before event waende mbugani, watalii, waangalie mazingira. Tuwapeleke Zanzibar, tuwapeleke Magoroto huko Tanga, sehemu tofauti tofauti ambazo sisi tunajivunia asili yetu ya Tanzania, na tunategemea, naamini hili likimpendeza Mheshimiwa Waziri halitakuwa na shida kwake, kwa sababu inatakiwa watu waione Tanzania pia. So tarehe 27
Tunatumai corona itakuwa haipo.
itakuwa ni siku ambayo tutaenda kuandika historia nyingine, lakini pia tunatumai wakati huo hili janga ambalo linatesa dunia sasa hivi, corona, litakuwa limeisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wote tuseme amin.
Inshallah. Amin, inshallah.
Kwa uwezo wa Mungu mpaka kufika tarehe hii corona itakuwa imeisha, tuseme amin. Lakini corona haiwezi kuisha tusipojiprotect sisi wenyewe. Sisi tuko hapa kuonyesha mfano, kwa sababu vyombo vya habari, Mheshimiwa Waziri, mama yetu ameshatangaza kwamba infection mtu wa kwanza akashapatikana, mama yetu Mwalimu Arusha, yuko hospitali.
Arusha.
So na maana ni wakati wajibu wetu sisi kama Watanzania kuchukua attention, lakini pia kupitia vyombo vya habari kwa kuwahimiza watu kuendelea kujikinga na kujiprotect, kuzuia mikusanyiko ya ovyo, lakini pia kuchukua tahadhari, kunawa, kuto kushikana mikono, kuto kukumbatiana tofauti tofauti. Na mimi hili ni janga ambalo kwa maksudi ya Mwenyezi Mungu limekuja, lakini pia kwa uwezo wake Mungu ambaye anaponya, Mungu ambaye ananusuru na wa kuwaumba binadamu yoyote aje duniani kuteseka, kwa mapenzi yake Mungu mwenye wingi wa huruma, naamini punde si punde basi hili janga litaondoka Tanzania na duniani kote. So naamini mpaka kufikia tarehe 27 mwezi wa 6 tutakuwa tuna celebrate na tukijipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepushia na janga hili ambalo kwa namna moja nyingine limekuwa likitu stress watu wote, sio Tanzania, sio Kenya, sio South Africa, naweza nikasema dunia nzima kwa ujumla. Tuseme amina inshallah. Sambamba na hilo, event yetu haitofanikiwa bila kuwa na watu ambao watatufanya sisi event yetu ifanikiwe. Kama unavyojua mimi ni msanii ambaye ndo kwanza nimeanza career yangu ya muziki independent. Siwezi kuwa na budget kiasi hicho, lakini pia nina ndoto ya kufanya vitu vikubwa sana, na naamini kupitia makampuni sponsorship ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikafanya nikakamilisha ndoto yangu na kuamsha hisia au jitihada au ndoto za vijana wengi ambao wako mtaani. Naamini kabisa kampuni leo ikimwendorse Harmonize kufanikisha swala lake, naamini watu wengi, vijana wengi wanapata inspired, wanakuwa inspired wale ambao wako mtaani wana ndoto za kuwa wasanii, lakini hata wengine ambao washakuwa wasanii wale wanaona kabisa kwamba kitu alichokifanya dogo hatuja kukifanya, lakini bado tuna nafasi ya kukifanya na wakifanya zaidi. So nichukue fursa hii fupi kuwakaribisha makampuni yote. Harmonize na Konde Music Worldwide tuko tayari kufanya kazi na kampuni yoyote ile ambayo inahisi kabisa kwamba inaweza kuwa on board na kufanya kazi na sisi ili kufanikisha hii tarehe 27 mwezi wa 6 kuwa ni success day ambayo inaenda kuandika historia nyingine katika muziki wa East Africa, Tanzania na Afrika kwa ujumla. So nichukue fursa hii kuwakaribisha makampuni tena kwa mara nyingine, haijalishi kampuni aina gani, inaweza kufanya kazi na kampuni yoyote ile, iwe kampuni ya simu, iwe kampuni ya banks, iwe kampuni ya vinywaji, kampuni yoyote tunawakaribisha. Kwa bookings, kama unataka kuwa part of it, katika social media zangu handle nimeweka email ambayo book Harmonize, unaweza kutuma ujumbe wote au kurequest chochote kuwa part of it. Kikweli tutashukuru sana. Naamini kwa pamoja wa Tanzania, kwa East Africa kwa pamoja tukishirikiana tunaweza kufanya hichi kitu ambacho mimi naamini itaenda kuwa kitu tofauti ambacho sina uhakika 100%, lakini 98% inaweza kuwa hakijafanyika, ndoto ambayo niko nayo kichwani kwenda kufanya hichi kitu. Nimalizie tu kusema nashukuru sana. Haya ni mambo ambayo niona sio vibaya kushare ndugu zangu waandishi wa habari, mkayajua, lakini hata watu ambao wanatazama kupitia nyinyi wakayajua.
Tuko live TV, tuko live
Na la mwisho kabisa niendelee kuwasisitiza tu kwamba kama Mheshimiwa Rais alivyosema tujikinge na hili janga la corona, lakini pia Mheshimiwa Waziri mama yetu Mwalimu ametusisitizia leo kwamba mgonjwa wa kwanza infected amepatikana Arusha, yuko Meru Hospital. So tuchukue tahadhari kwa sababu hili janga linatesa dunia nzima na limefika, tuwezi kuepukana nalo, kukabiliana nalo, kuepusha vitu vya ambavyo vimemesheniwa na wataalamu wanavyosema, kama kuepusha mikutano ya watu wengi, kuepusha pia kushikana mikono na vile vyote ambavyo wanavisema tuviepushe. Basi kwa kusema hayo, naomba nimalize na niwashukuru sana na niwaambie tu pole kwa kuwasumbua,
TVE live, tunashukuru tuko live.
lakini pia niwashukuru sana ndugu zetu TVE, maana hapa tuko live tunaonekana Tanzania nzima kupitia GSTV, lakini pia waandishi wote ambao mmeacha muda wenu, majukumu yenu mengi sana, mkasema ndugu yetu anataka kuzungumza na sisi, anazungumza na Watanzania, mje kuniunga mkono. Kikweli mimi nawashukuru na mna maana kubwa sana. Katika digital platforms kuna mfumo mwingine ambao unaweza kusema mfumo wetu halisi wa siku nyingi ambao ni wa CD. CD copy pia zishatoka kama unavyoona. Na Mungu akijalia kheri inshallah, kuanzia kesho tukishamaliza tu programs za system zote za TRA, basi utaiona CD ipo mtaani. Na nikuombe tu kwamba usinunue CD ambayo haina sticker ya TRA. Hakikisha kwamba CD unanunua ina sticker ya TRA. Sehemu za kuuza copies zitakuwa ni nyingi tofauti tofauti, lakini nikimention tu kati ya ambazo tumeziconfirm. Kama unavyojua Harmonize, historia yangu nilikuwa ni machinga, nilikuwa nauza bidhaa tofauti tofauti Kariakoo. So naona kabisa kwa hii ni fursa, kwa sababu album imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Inaweza kuwa fursa kwa vijana wenzangu ambao wa machinga au kazi zao za kubahatisha kupitia Afro East tukapeana ajira wenyewe kwa wenyewe. So utaratibu uko hivi, tutatoa namba maalum kwenye akaunti yangu ya social media. Kuanzia kesho watu wataanza kujiandikisha kuja ofisi za Konde Gang ambazo ziko Sinza kwa sasa hivi, ingawa tunakaribia kuhama muda sio mwingi, in next one week, ila kwa sasa hivi utakuja pale Sinza, utakuja na kitambulisho chako cha taifa, lakini pia na barua ya balozi wa nyumba kumi ambayo inakutambulisha sehemu ambayo unaishi. So utafanyika usaili mdogo pale, utaacha kitambulisho chako. Hii album kwa hii copy ya CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000 tu, kwa sababu lengo letu tunataka kila mtu awe nayo copy ya album. So wamachinga au ndugu zangu ambao watakao kuja, ambao watakao kuwa tayari kuuza hii album kwa mfumo ambao tutaweka wa kujisajili, na kutakuwa na uniform maalum ambazo zitakuwa zinawatambulisha wauzaji wa hii album sehemu tofauti tofauti kwenye vituo tofauti tofauti. Wakishafika Sinza, wakishajiandikisha, basi watapewa access, tuna negotiate nao kwamba okay, sisi tunauza shilingi 10,000, kwa hiyo utakiwa tutakupa kwa kiasi fulani ukauze, wisia kisha tunatuletea kiasi hichi, utabaki na kiasi hichi. Lakini bei ya album utakapokutana na machinga yote kwa mfumo huu wa CD ni shilingi 10,000 tu, sio zaidi ya 10,000. So muonekano utakuwa kama hivi unavyoona, lakini hapa kilichokosekana ni ile sticker tu ya TRA.
TRA ambao tunawasiliana nao
Kwa hakikisha kwamba ukiwa unanunua CD iwe na sticker TRA ambayo tunafanya nao mazungumzo ya mwisho kabisa. Kwa CD itakapoingia mtaani kuanzia kesho muda wote, basi itakuwa kila CD ina sticker ya TRA. Kwa mfumo wa CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000. Kwa hiyo ukikutana na machinga njiani au muuzaji njiani akikwambia bei zaidi ya 10,000 usinunue, na hakikisha kuwa ina sticker ya TRA. Lakini kuna watu ambao wanatumia CD, lakini watu wengine hawapendelei kutumia CD. Watu wengi sasa wamekuwa wakitumia flash. Kwa hiyo tumeweka katika mfumo wa flash pia. Kama unavyoona itakuwa hivi. Na nyuma kutakuwa na tracklist kama unavyoona. Hii ni flash na inafunguka hapa.
inafunguka
Nadhani watu wengi wanazifahamu hizi flash. Inafunguka kama hivi. Kuna chomeka zako kwenye gari, unakupa zako ngoma. Kwa hiyo itakuwa kama hivi.
hata kwenye bodaboda, kwenye bajaji,
Kwenye bodaboda unachomeka zako, kwenye bajaji, kwa sababu watu wa bodaboda hawatumiagi CD. Na tunaamini ni kati ya wateja wetu wa muziki wakubwa sana, ni supporters wakubwa, ndio ambao wanakuja kwenye show zetu.
natumia flash.
Lakini most of sisi tunapandaga sana bodaboda, so tukaona kabisa album yetu Afro East tusiweke tu kwenye CD, hiyo tuweke katika mfumo wa flash ambao ni very comfortable. Unaweza ukaichukua ukatumia kwenye gari, Ukashuka ukaingia ofisini ukatumia kwenye kompyuta yako, lakini pia kwenye bodaboda as I said, unaweza kutumia kila sehemu. So flash itakuwa inauza shilingi 25,000, na kama tulivyosema kwamba tutakuwa na wauzaji suppliers ambao sisi tuta negotiate nao na tutakubaliana, bana, sisi tutawapeni kwa bei ya jumla hii, lakini bei ambayo itakayouza mtaani flash itauzwa kwa shilingi 25,000 na is very comfortable, yani sio complicated kama hivyo unavyoiona tu. Huku nyuma kuna track list za ngoma zote, huku mbele kuna artwork, lakini hii nayo pia itakuwa ina sticker ya Afro East. Ukiona ambayo itakuwa na sticker ya TRA. Ukiona ambayo haina sticker ya TRA basi usinunue, na ikiwezekana hata kuripoti pia, ili kuokoa uchumi wa Tanzania, kuokoa uchumi wa sanaa pia, kwa sababu tunataka tufanye biashara, lakini pia at the same time tuichangie nchi yetu. The more tunavyochangia ndio tunaona maendeleo ya nchi, na ndio vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amekuwa akipigia kelele kila siku na kuhimiza maendeleo. So unaponunua CD ambayo ina sticker ya TRA, basi moja kwa moja umechangia uchumi wa nchi. Kesho unaona maflyover yanazidi kuongezeka. Unaona bwana. Yeah, so itakuwa na sticker ya TRA katika mfumo wa flash ambayo itauzwa shilingi 25,000, lakini pia katika CD kutakuwa na sticker ya TRA ambayo tutauza kwa mfumo wa shilingi 10,000. Nadhani hapo nimeeleka vizuri ndugu waandishi na kila mtu ambaye anatizama sasa hivi.